Nataka ndani ya siku 90 tuwe tumemaliza madarasa haya. Na sababu ni moja tu, fedha hizi zimeletwa kwa ajili ya watoto wanaoingia form 1. Ndio sababu ya hizi hela kuletwa. Sasa haina maana unafika mwezi wa 6 wewe hujajenga. Ndio maana tumepewa only 90 days. Kwa naombeni mwende mkakae kwa DC, mkakae na wakurugenzi na watu wao wote, supervise this, majenzi haya yaanze. Tunapofika wiki ya pili ya mwezi wa pili, mimi nitapita na rasi kukagua haya majenzi. Tutarajia yawe kazi imeanza. Nimewapa muda wa kujiandaa wiki hii, wiki ya kwanza ya Februari, wiki ya pili kwa kweli lazima tupite sasa kwenye shule zote kuona kinachoendelea. Sababu already hela hizi zimeshakaa nazo zaidi ya wiki 3 sasa. Kwa hiyo tukizubaa almost mwezi unaenda kuisha sasa hivi. Na kama hatujaanza majenzi hatuwezi kuwahi, na lazima tufanye kazi. I take no for an excuse, sikubali. Umeelewana jamani? Fedha hizi zimekuja zaidi ya bilioni karibia 5, naomba ziende zikafanye kazi. Lakini kuna fedha ziliingia Desemba za afya, za madarasa, za shule ya msingi, naombeni twende tukafanye kazi. I know halmashauri ya mji mna zaidi ya 1 billion, hospitali ya manispaa hamna kinachoendelea mpaka sasa. Iramba mna 1 billion, hamna kinachoendelea mpaka sasa. Manyoni nadhani na wao wamepewa hela, hamna kinachoendelea mpaka sasa. Hatueleweki. Kuanzia tarehe 15 Februari mimi nitakuwa sina kazi nyingine, naenda kukagua hiyo miradi nikute kwa kweli imefika panapotakiwa kufika. Na umuorodheshe kwenye barua hiyo, uorodheshe kila mtu miradi yake, miundombinu yote anayotakiwa kusimamia, ya afya, ya barabara, eti ya barabara, ya mashule, vyoo, kila kitu.
Sasa nitoe tu angalizo, fedha hizi sio za kulipa madeni yenu ya nyuma ambayo mlilimbikiza kwenye mradi wa nyuma. Fedha hizi milioni 350 kama zote kweli tutazipeleka pale, manake bwalo tayari limeshajengwa msingi, zile nguzo tayari zimeshasimamishwa. Kwa hiyo pale ni upauaji tu, kununua nani zile chuma na bati tupaue na kuanza kufanya finishing, na tofali tu chache za kujaziliza kule kwenye. Kwa hiyo 350 inaenda kutupeleka mahali pakubwa sana. Kwa hiyo natoa angalizo na watu wa Manyoni, ni marufuku milioni 350 kulipiwa madeni ya ile miradi, ule mradi wenu wa nyuma, ni marufuku. Ile 350 imekuja kumalizia bwalo, angalau watoto wa form 5 na 6 wakija wakute bwalo limeshakaa sawa. Ni lazima tuzitumie vizuri, zifikishe mahali pakubwa.